Taarifa zetu, mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Zoezi la utathmini wa shule za msingi umeingia siku ya tano hii leo, Wizara ya Elimu ikinuia kubaini idadi ya shule zinazohitimu kusajiliwa kama sekondari ya msingi. Na kama anavyotuarifu Safina Achieng, shule nyingi bado hazijatekeleza vigezo vyote vinavyohitajika kufanikisha mtaala wa CBC.
Ni siku ya tano sasa tangu Wizara ya Elimu ianzishe zoezi la kutathmini jinsi shule za msingi zimejiandaa kutekeleza elimu ya sekondari ya msingi. Ziara za wadau katika sekta ya elimu ikionyesha kuwa baadhi ya shule bado hazijazingatia vigezo vyote vinavyohitajika. Wizara ya Elimu imetoa mwelekezo kwa shule zinazotaka kusajiliwa kama sekondari ya msingi lazima ziwe na wanafunzi wa gredi ya 7 wasiopungua 45, na zile zitakazokosa kuwafikia hili zitajumuishwa na shule zingine zilizoko karibu, suala ambalo linazua wasiwasi kwa baadhi ya wazazi wasijue hatma ya wanao.
Kuna shule zingine zinaenda kufungwa, watoto waelekezwe shule zingine. Sijui kama wangu atakuwa baadhi ya hawa ama atakuwa baadhi ya wagani. Tunayumba yumba sana katika elimu ya shule. Tumekuwa mara tunashindwa kutoa watoto kwa shule, mara tunaambiwa wataenda kuishi kwa shule, mara tunaambiwa wanabaki kwa zile shule walikuwa. Sasa hatujapata mwelekeo kamili.
Shule hizo pia zinatakiwa kuwa na walimu wa kutosha waliohitimu, wazazi wakielezea kutoridhishwa kwao na mpango uliowekwa na serikali kujaza pengo hili.
Sasa kama tuko na 30,000 shule na walimu wanaenda kuajiriwa 30,000, that means kila shule itaenda kuwa na mwalimu mmoja mmoja, na tuko na around 12 subjects. Walimu wengine wanatoka wapi waenda kufunza hii? The government must come clearly, more particularly the Minister for Education.
Suala ambalo pia huenda likazua utata ni ujenzi wa maabara, hasa katika baadhi ya shule za mashinani ambazo baadhi yazo zina mifano ya darasa na kuwepo kwa nguvu za umeme bado ni ndoto tu, wazazi wakihofia kutwikwa gharama zaidi ya kufanikisha mpango huu.
CBC mimi ningesema kuwa wameiharakisha sana. Hatujakubaliana na serikali kwa sababu imeweka mikakati fulani lakini haijakamilika. Wangeipea muda kiasi. Nikihakikisha kuwa wangeweka kwanza pesa zile ambazo zinatosha kwanza, ndipo wasipe wazazi mzigo mzito.
Matamshi yao yanajiri huku wadau katika sekta ya elimu wakishikilia kuwa meli tayari ishang'oa nanga, wakitoa wito wa ushirikiano kuhakikisha kuwa utekelezaji wa mtaala huu wa elimu umefanikiwa.
The plans we have is to have a separate compound for the junior secondary school. We have already acquired the space, and we want to embark on the construction come January, I mean towards the end of this month, as soon as we open the school.
For some of the schools that are far much apart, over 2 kilometers, there will be affirmative action, but that will depend on the assessment that we have and agreement with the stakeholders that one of the schools in that area will be hosting other schools.
Wanafunzi zaidi ya milioni 1.2 waliofanya mtihani wa gredi ya 6 ya KPSEA mwaka jana wanatarajiwa kujiunga na shule za sekondari ya msingi mwishoni mwa mwezi huu. Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
Kwingineko.